Ili tujirudishe katika ile pashana habari na mawazo na fikra na kadhalika, mambo ambayo tumeyapoteza kwa muda wa hiki kipindi alichokizungumzia Comrade Abdulrahman cha miaka michache hii iliyopita hapa, kama vile upepo mbaya ulikuwa umetukumba na tukapoteza fahamu, tukazidiwa na nguvu za giza, tukawa hata uwezo wa kuzungumza. Ningependa wakati tunazungumza masuala haya ya demokrasia, tupanue wigo wetu, tusizungumze tu masuala ya sheria. Ni muhimu masuala ya sheria, masuala ya katiba, structures zile architecture zinazoongoza shughuli zetu za kidemokrasia, lakini tuangalie utamaduni wa watu wetu, wa sisi wenyewe, watu ambao ni wadau wa masuala ya kisiasa. Utamaduni ni zaidi ya sheria na unazaa baadaye sheria, na sheria zikishafanyika na zikafanya kazi huongeza kwenye utamaduni ule ule. Kwa hiyo ni kitu kinajiendeleza chenyewe, kina feed upon each other. Tumepoteza uwezo wa kuzungumza. Wacha ile ya kusema kwamba una uhuru wa kuzungumza, lakini uhuru baada ya kuzungumza huwezi kuhakikishiwa. Lakini hata uwezo wa kuzungumza na kujenga hoja nchi hii imepoteza. Tumeona juzi juzi tu hapa katika ile swala la bandari lililoibuka ghafla, limetukuta kama vile tumeduaa ile wana deer in the headlights. Ile swala anaingia barabarani alafu anapigwa na taa za gari, anavyoduaa na kubabaika, ni kwamba amechanganyikiwa kwa kuona mwanga wa ghafla, kwa sababu ametoka porini na hajui anakwenda wapi, mwisho anagongwa na gari. Hii bandari ilivyoibua huu mjadala imetuonyesha kwamba sisi ni kama swala walioingia barabarani ghafla na tumekutana na headlights za gari, tunababaika. Tumepoteza uwezo wa kujenga hoja. Tumefika mahala kwamba sasa Watanzania ni watu ama wa kufokeana, ama kukaripiana, ama wa kuonyana, ama wa kutishana, ama alimradi hatuzungumzi, hatujadiliani, ila tunatoa vitisho, tunatoa makemeo na kadhalika. Hilo lazima tuliangalie kwamba ni jambo kubwa ambalo tumelipoteza katika miaka 5 au 6 iliyopita, ambapo tumeona watu wakitumia maneno ambayo si ya staha. Kama nilivyoambiwa sasa hivi tunasema tuzungumze kwa staha, hatuzungumzi kwa staha tena. Na hii ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo lazima tulirekebishe, kwa sababu tutashindwa hata kuzungumza. Hata tukienda kuzungumza masuala ya kikatiba sasa hivi, na hisi tutakuwa na tatizo la kufokeana, la kuonyana, la kukemeana na kadhalika, na kuambiana uongo na kupeana ahadi za uongo. Hizi zote ni attributes za kiutamaduni ambazo lazima tuziangalie. Kwa hiyo ningependekeza kwamba katika masuala yanayohusu elimu ya demokrasia, vile vile tuweke mambo ambayo ni intangible, sio mambo unaweza kusema hiki ni kifungu fulani au ni msahafu fulani au ni sura fulani, isipokuwa tabia za watu wenyewe, utamaduni wa watu wenyewe zibadilishwe, zirekebishwe, turudi kule tulikokuwa wakati tukizungumza masuala haya mwaka 91, na Chief Justice Nyerere akatuongoza. Kwa ningependa nipendekeze kwamba katika masuala tunayozungumza, labda sio katika mkutano huu, itabidi yaje katika mkutano mwingine, Tuanze kufundishana na kujifunza namna gani ya kujenga hoja na kujibu hoja kwa hoja, si hoja kwa vitisho. Hii ni attribute moja ambayo tumeipoteza. Na hiyo hatuwezi kuirekebisha mpaka tukubali kwamba kati ya mwaka 2015 mpaka mwisho wa kipindi kilichokwisha mwaka 2020 na mwaka mmoja au miwili iliyopita iliongezeka baada ya hapo, tulikuwa tumekubali utamaduni wa kuzungumza bila staha. Kuna maneno mengi, kuna mifano tu. Mtu masikini kafukuzwa kazi, familia yake inasononeka, ina majonzi makubwa, sisi tunasema katumbuliwa. Manake alikuwa ni jipu, ametumbuliwa, ametolewa usaha. Hiyo peke yake ni matangu. Kwa nini useme tu kwamba kaachishwa kazi, kafukuzwa na nini? Natoa mfano mdogo tu, lakini imekwenda mpaka leo hata Mheshimiwa Samia wa leo akiwa rais naye anatumbua watu. Si lugha ya staha hata kidogo. Huyu ni mtu alikuwa anafanya kazi ya serikali, amekosa mahala fulani, amepewa adhabu au onyo, ameondolewa kazini, ameachishwa kazi. Lakini kumwambia mtu kwamba ni jipu ni tusi kubwa sana. Na yako mengi ya namna hiyo. Umeona katika discussion ya DPW, mtu anasimama mbele ya watu anatisha, anasema tutawafunga, tutawafanya nini? Hii lugha imetoka wapi? Mkibadilisha katiba, mkaandika katiba njema nzuri sana, mkaweka sheria nzuri, lakini watu wenyewe lugha zao ni za kishenzi. Samahani hilo, si neno jingine. Kiungwana ziko vile vile za kishenzi, ndizo zinazo ya hii kishenzi kuungwana. Tujifunze mjadala wa watu ambao wanastahiana lakini hawatofautiani katika uungwana wa kuyaweka hayo mawazo bayana. Tumekuwa na vitisho vingi mno, na kuna wengine wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya naona wanapata tabu, wamekaa kimya. Sasa hivi wamekaa kimya. Kule tulipotoka mwaka 2020 wangekuwa wanafoka, wanakamata watu, wanapiga watu, wanawatukana hadharani. Sasa ukiwaambia hakuna kutukana, wanakaa kimya, wasikii. Basi na wakae kimya kabisa.
Nashukuru sana Jenerali.
Asante sana.
Asante sana.